PAZI ndio itahusika na kufanya kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni zawadi yetu kwa PAZI kumpatia Baba LEVO.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri.
Yeah.
Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi, na nadhani natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa PAZI. Bwana, kwa mara ya kwanza ameunguruma. Kumbe nisingempa kuunguruma hapa, Levo angepata kwa kamseleleko. Bwana, kwanza nashukuru sana Rais wa PAZI kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13 na Rais wa PAZI kazungumza, video hii nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama PAZI watamsomesha watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia PAZI kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa PAZI utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzenji, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi, ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine ana remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So Mzenji, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riski unazozipata. Sasa katibu, sema una chochote cha kuongezea kidogo?
Ndio. Yeah, kidogo.
Naomba katibu aongezee kidogo, turuhusu pia maswali mawili matatu kutoka kwenu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Sikilizeni maisha jinsi yalivyo. Ukiona Rais wa PAZI anakualika njoo airport, nadhani mnajua nyuma yake kuna nini. We lala nyumbani na kamera uone. Unalala saa 2. Njoo airport na mamaiki. Kwa ufupi kidogo kiongozi.
Sawa, haina shida. Nilitaka tu kuongezea kitu kimoja. Sisi kama uongozi wa PAZI tunatoa shukrani kwa Musa kupitia kampuni yake pia TSP kwa kutu... Okay, tunatoa shukrani kwa Musa na kampuni yake TSP kwa jinsi walivyotufanikisha msimu wetu wa 23. Pia natoa shukrani kwa washabiki na members wote wa PAZI, wazee wetu wa chama ambao ni kama vile wanatu guide pia katika kufanya mambo yote tunayofanya hivi. Kuna members ambao kwa sababu PAZI ni timu ya zamani sana, kwa hiyo ina wanachama wake wa enzi hizo pia ambao bado wanatusupport na kutupa kila wanacho maarifa jinsi ya kupeleka ili jahazi liweze kufanikiwa zaidi katika michezo.
Sasa
So 2024 tunaahidi atakuwa mazuri zaidi. Asante.
asante. Zilikuwa ni shukrani kwa wazee, shukrani kwa wazee wa PAZI pamoja na members wa PAZI. Na ni kweli bila wanachama ngoma inyanyuki. Kuna muda wanachama wanasema hapana, hichi huku mnapoenda sipo, twende hivi. Haya, kama kuna mtu yoyote ana swali lolote aulize hapa mapema ili tuweze kutawanyika, mwende mkajiandae kwa ajili ya saa 2 usiku tukutane tena airport, mwende mkaone au mangamia ambao wanaondoka, maana ni warefu wanafika kule.